Jamaa unajua ilikuwa hiyo time nilikuwa na fracture, nilikuwa Vihiga United. So nikaamua nikuja kutembelea brother yangu Thika. Ilikuwa kitu November hivi 2017. So vile nilifika Thika, nilikuwa napiga zoezi na Bidco. Ile agility ile ndio mguu yangu irudishe power cause ilikuwa imekaa kwa plaster for almost a month. So siku moja tu niko kwa keja, nimeshamaliza zoezi. Tulikuwa tumetoka zoezi, hata coach wa Bidco alikuwa ameniambia kesho ukuje tunakupea nini? Kandarasi. Cause ilikuwa nipe mpaka job Bidco. Kesho yake nini usiku, nini kitu saa 11 hivi. Kichwa ikaanza kuniuma. Kichwa iliniuma jemo. Nikatumia painkiller. Hiyo time madaktari walikuwa wamegoma. So si nilikuwa naishi kwa bro Thika. Nikatumia painkiller. Hata hiyo siku sapa sikula. Nakumbuka Juventus walikuwa wanacheza na Inter Milan hiyo siku. TV hata haionekani. Unakumbuka zile TV za kitambo, betri ikiisha ushago. Mtu kichwa iko huko kwa kona, kiuno iko huku, miguu huku.
Eh, kweli kweli kweli. Inaleta picha nusu nusu.
Nilikuwa naona watu hivyo. Si tukaenda kulala saa 3. Saa 3 tena kichwa ikaanza kuniuma. Ikabidi tena nitumie painkiller. So nilienda nikalala. Nitaikata tu short. Nilienda nikalala kufika saa 9. Sasa miguu mpaka zimefura. Mikono zimefura. Kichwa imekuwa moto. Nilikuwa naeka maji kwa kitambaa hivi naeka kwa kichwa, maji inakuwa moto. Nilipakwa kaluma, usingizi ikanichukua. Ikafika saa 12 asubuhi. 6 asubuhi sasa si unajua kichwa imepoa, mwili haiumi. Lakini sasa si mimi naambia wife anipange kwa zoezi ilikuwa inaanza 7. At least nimesikia poa niingie zoezi. So nikamwambia hebu niwashie taa niende kuoga. Akaniambia taa inawaka. Taa inawaka aje? Nipe simu. Nikifinya simu ndio unasikia lakini haionyeshi. Sikuwa nimeamini ati macho imepotea. Si nikatoka nje ya nini, nataka kutoka nje ya room. Ndio nilijigonga kwa mlango nikaanguka chini, nikadunda chini. Bro akakuja akaniuliza nini mbaya? Tuende kwa balcony. Kwenda kwa balcony ndio akaniuliza unaona nimevaa nini? Nikamwambia mimi sikuoni. Watu wanatembea huko nje huwaoni. Si waoni? Jamaa ndio nikakimbizwa hosi hapa medical hii ya Thika hii. Kwa daktari akapima akaniambia hakuna shida yote kwa macho yako, tunataka kudunga hii shindano. In the next 30 minutes macho yako itakuwa imerudi. Hiyo 30 minutes mpaka wa leo haijairudi, haijaisha. So niliendelea hivyo, wakanipea madawa nikatumia, wapi hakuna. Nikatumwa wapi? Sabatia. Sabatia baada waoni ugonjwa, wameniweka kwa madawa. Jamaa nilikuwa na meza madawa 24 kwa siku. 12 asubuhi, 12 jioni. Kumbe dawa ndio zinaniumiza. Ndio zinaua kabisa ile yenye ilikuwa imebaki kidogo. Kurudi Sabatia, wananiambia optic nerve iko damaged. Sasa nikauliza kama mliona optic nerve ilikuwa damaged mwanzo na nimemaliza 2 months, mbona hamkuniambia mapema? Ati sasa hii ndio imeonekana? Sasa hii ndio imeonekana. Too late. Si ndio nikatumwa wapi? Lions Eye Hospital hapa Loresho. Nikakuja Lions Eye Hospital, Obangoto ndiye alinishughulikia sana, namshukuru sana. Na mwalimu Indimuli, alafu kuna jamaa alikuwa anaitwa Maklinza alidedi huko Vihiga. Watu walisimama na mimi, wakanileta hapa Lions Eye, ilifati nifanye operation. Daktari akatoka India, nilikuwa na bahati. Daktari kutoka India akafika hii asubuhi, wakaniita kwa theater. Huyo daktari kunipima akaniambia ni optic nerve na haiwezi fanya nini? Fanyiwa operation. Optic nerve yenyewe urudi ama isirudi. Unaniget? Mpaka akachukua madawa alikuwa ameniandikia, akasema mi niende wapi? Niende home. Jemo, theater ya macho ni baridi, nikaa freezer. Lakini nilisweat. Nilisweat nikakaa chini Obango na wife yangu pia namshukuru. Baadaye alistand na mimi sana. Obango akanishika, tukaenda kwa gari, kuenda kwa nyumba hata kukula nimeshindwa. Unaniget?
Hiyo time, hiyo duration naweza kurudisha tu nyuma kidogo. Unajua watu waliongea vitu mingi kuhusu kupoteza macho kwangu. Sijaiongea kitu kaa hii kwa press, lakini nataka kusema hapa. Jemo, macho yangu haikupotea sababu ya tei.
Si pombe.
Si pombe. Imagine story ilitokea ati mimi nilikunywa tei, macho ikapotea. Mpaka watu tulikuwa tumekaa nao, wife yangu na mandugu zangu hiyo wiki, wanasema kwani ulikunywa last week? Watu ungoja kitu ikuhit ndio waunde story.
Walipeana verdict, na kulikuwa na something else ilikuwa inakusumbua.
Kitu ingine tu. So mi macho yangu ilipotea tu kwa sababu ya headache. Unaona? Unajua wachezaji pia tujuangi, inafaa tukuje tujifundishe kitu kidogo. Na mimi hiyo kitu ndio nataka sana nipitishe hii ujumbe. Ukiona kichwa inakuuma, usiassume. Ukigongwa cut, usifunge tu hapo, ujue hiyo kitu imeaffect mpaka wapi? Mpaka ndani. Masikio pia ina affect nini? Macho, na macho ina affect nini? Masikio. Inafaa pia watu wapime pressure ya masikio, wapime pressure ya macho. Kwa sababu pressure ya macho ikiwa tu down, kwenda blind ni rahisi sana. Pressure ya masikio ikiwa chini, kwenda nini? Kiziwi ni rahisi sana. Ukitaka kujua pressure ya masikio, ukiwa kwa gari alafu masikio iende izibe, unajua pressure iko chini. So hiyo kitu ndio watu inafaa. But mi na insist to Jemo, Mungu wangu na mi mwenyewe na wife yangu ndio wanajuanga kuwa sikupoteza macho kwa sababu ya tei, lakini binadamu wengine waliichukulia hivyo.